Na umeongelea sana kuhusiana na wewe mwenyewe kujitolea kama chanzo cha kuchochea hili wazo, lakini pia umeongelea kujitolea kama dhima kuu ya mashindano haya, maana kujenga ile hamasa. Sasa umeona matokeo gani? Maana wewe umesema kwamba ulishashuhudia ukiwapelekea watu matukio baada ya wewe kutoka pale na inaisha. Sasa wewe umeona matokeo gani baada ya kuanzisha haya mashindano ya Uwezo Award? Umeona utofauti gani au matukio gani kutokana na hiki ambacho mmefanikiwa kukifanya nyie?
Uwezo Award ni mradi ambao wanafunzi wanafanya wenyewe. Kwanza wanabuni miradi yao, wanatafuta fedha zao, alafu wanachagua kitu cha kijamii cha kufanya. Kwa ule mradi uko 100% owned na wanafunzi. Wao ndio wanaoamua kwamba tufanye kitu fulani, na sisi huwa tunawaambia kwamba chagueni mradi ambao utakuwa na vitu vitatu. Cha kwanza, lazima huo mradi uwape nafasi nyinyi ya kuonyesha vipaji vyenu, uwezo wenu mliokuwa nao ambao darasani unaweza usionekane, lakini huu mradi liwe ni jukwaa la wewe kuonyesha hicho kitu. Lakini cha pili, huu mradi ukupe nafasi ya kujifunza ujuzi mpya, kama ni kuuza, kama ni kulima mboga mboga, kama ni kulima mahindi, kama ni kupaka rangi. Lakini tukiangalia mradi ambao umeufanya, lazima upate ujuzi. Tatu, tuliwaambia huu mradi lazima uwe na mguso chanya kwenye jamii, kwamba jamii inayokuzunguka umetafuta fedha, umefanya kitu gani? Kwa hiyo hizi ni element tatu muhimu ambazo sisi huwa tunaziangalia ili kutoa tuzo. Nini imekuwa matokeo ya hii miradi mashuleni, impact? Inaweza nikasema matokeo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya shule. Mradi umekuwa na athari nzuri sana shuleni kwa sababu kila wakati tukifanya mradi tunachukua mrejesho kwa walimu na wanafunzi kwamba huu mradi umewapa kitu gani hapa shuleni, kuna kitu kipya mmekiona. Na walimu wamekuwa wakitoa feedback nzuri sana. Kwa mfano, kuna walimu ambao wanasema huu mradi umetusaidia sisi kuongeza mahudhurio. Watoto walikuwa hawaji shule, lakini mtu anajua kwamba okay, ukija kuna bonanza na bonanza lazima tufanye mazoezi. Kwa hiyo mtoto ambaye hata darasani alikuwa afanye vizuri, anahamasika kuja shule kwa sababu kuna extra curriculum activity ambayo anaipenda na ambayo inamsaidia walau kuonekana kwamba japokuwa mimi siko vizuri kwenye eneo hili, lakini kuna hili eneo mimi naweza nikaonyesha kipaji changu na uwezo wangu. Lakini pia imewasaidia watoto kuonekana kwamba wana kitu cha ziada nje ya masomo. Kwa mfano, kuna watoto ambao walikuwa wanabuni vitu kama mkaa wa makaratasi, mtoto anatengeneza sabuni, wanachonga viti darasani. Mwalimu alikuwa hajui kwamba mtoto wake anayemfundisha darasani ana vitu kama hivi. Kwa mtoto mmoja alikuwa shule moja ya Tungi kwa mfano, alibuni mkaa kwa kutengeneza kutoa udongo wa mfinyanzi. Kwa namna ambavyo anachukua mikaa hii ambayo imesagika sagika, anaweka na udongo wa mfinyanzi, anatengeneza mkaa ambao unaweza ukawaka hata kwa siku 3. Na alikuwa anafanya hivyo shuleni. Kwa hiyo imewasaidia walimu kuanza kuona nje ya darasani mtoto ana kitu gani anachokiweza. Lakini pia shule zimenufaika. Kwa mfano, watoto wengi kwa sababu ni mashindano ya kufanya vitu vya kugusa jamii, wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinabadilisha mazingira ya shuleni kwao. Kwa mfano, kuna shule ilikuwa haina first aid kit. Wanafunzi wanaamua kufanya bonanza, wanaamua kulima, wanapata hela, wananunua first aid kit, wanadonate kwa mwalimu mkuu. Shule ilikuwa ina madawati lakini yameharibika, hawezi kutumika. Yaani shule inasema haina madawati, lakini si kwamba hayapo, ni kwamba ni mabovu. Kwa wanafunzi wana raise fund, wanapata hela, wanarekebisha madawati 10, wanamkabidhi mwalimu mkuu. Shule labda ofisi ya walimu ilikuwa haina rangi, haijapakwa rangi labda miaka zaidi ya 10. Kwa wanafunzi wanafanya mradi, wanapaka rangi ofisi. Kuna shule moja I think ilikuwa ni mchanganyiko, walikuwa hawana library. Wakafanya mradi wao, wakapata fedha, wakachukua chumba kimoja cha stock, wakipaka rangi, kikawa ni library ya shule. Kwa hiyo shule zimekuwa zikinufaika kwa huu ubunifu wa wanafunzi. Ni mdogo mdogo, lakini umeonekana una tija kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo shule ilikuwa haina uwezo wa kufanya, pengine ilikuwa haina hela, au wakati mwingine hata hajaona umuhimu. Kwa mfano kipindi hiki cha corona, wanafunzi wengi wamekuwa wakifanya sana miradi ya kutengeneza sabuni, alafu wanazi donate kwa shule. Kwa shule inaweka maji na sabuni, lakini sabuni zimetengenezwa na wanafunzi. Pengine shule ilikosa kununua zile sabuni, lakini sasa hivi wanazipata bure kutoka kwa wanafunzi. Kwa hiyo kuna ile miradi ambayo imewagusa walimu in terms kwamba kwenye administration kwamba tufanye nini kuboost mahudhurio ya wanafunzi. Wanakuta kwamba hizi extra curriculum activities zinawasaidia. Lakini pia kwa mfano labda walimu wanataka bustani zipakwe rangi, yale mawe ya bustani. Kwa wanaambia wanafunzi wafanye mradi. Kwa hiyo imeonekana kwamba watoto wamekuwa na mchango mwingine chanya nje ya wao tu kuwa ni watu ambao lazima tuwasaidie, tuwatengenezee. Yani wanaweza wakaleta na wao kitu kwenye shule kikawa ni bora, kikawa kina tija na kikasaidia hata kwenye maendeleo ya shule.